Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 44 Maureen Nduku Nzwile amefariki dunia kutokana na jeraha la risasi akiwa katika hospitali ya kitaifa Kenyatta, huku mvulana mwenye umri wa miaka 16 Abdullah Lihani akiendelea kupokea matibabu katika hospitali hiyo hiyo baada ya kujeruhiwa kwa risasi. Inasadikiwa kwamba risasi hiyo ilifyatuka kimakosa kutoka kwa afisa wa polisi wakati maafisa walipokuwa wakiwafukuza watu wanaoshukiwa kuhusika na wizi wa simu katika soko la Gikomba. Tukio hilo linadaiwa kuwahusisha maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Shauri Moyo. Familia ya marehemu pamoja pia na kijana huyo anaendelea kutibiwa inataka haki kutendeka, ikidai kwamba kuna juhudi zinazofanywa ili kuficha au kuzima uchunguzi wa tukio hilo.
There were some young boys walikuwa wakisnatch simu za watu. So Shauri Moyo wakapokea hiyo report na wakatumana officers kuenda kwa simu. So when they got there, kukakuwa na commotion, they shot in the air. But hiyo kushoot in the air, it ended up injuring two people. Wa kwanza ndio huyo mama, a 44 years old Maureen. Inasemekana the bullet iliingia kwa hapa nyuma ikatoka chini ya kitovu. Na hiyo bullet ikaenda tena ikagonga a 16 year old kwa mguu.
Na alikuwa ametoka aende akajitafutie. Hakuwa na shida na mtu. Yeye hajuani na mambo ya waizi. Ukiangalia Gikomba ukweli ni mahali pa kushuti. Na kama hizo saa 5 kuna kuanga kumeshona hivi. Utarusha hiyo risasi wapi ikose kupata mtu?
Swali yangu ni tutapoteza watu wangapi kwa sababu ya ujinga wa polisi, carelessness and recklessness? So mi nauliza Murkomen, is here where that polisi wao wanaua watu kiholela? How can you shoot Gikomba? Hakukuwa na maandamano. Mimi nasema justice for Molly.
Polisi kulingana na maongeo yake, juu dada yangu niliongea na yeye akiwa baada ya kutoka theater, aliniambia, akaniambia hiyo polisi, imagine aliniomba msamaha. Mimi akaniambia, nikamuuliza kwa hivyo ukitoka hapa unaweza mjua? Akaniambia ni mtu alikuja kwangu akaniambia pole mama, hii haikuwa yako. Sasa hii sasa polisi na ile mambo yao, wako na mambo yao tu, wanataka kubadilisha, sijui wanataka kuanza vita na nani. Hatuna vita na hawa. Ile kitu tunataka ni haki.